Jamii yetu Wiseman
Yeah.
yani tangu tumelelewa mpaka tunakuwa tumetengenezwa kuwa na dhana ambayo kwa bahati mbaya sio sahihi kwamba uongozi ni nafasi.
Yeah. Yes. Yes. Mhm.
Kwa hiyo unapokuwa labda mbunge tunasema huyu ni kiongozi.
Aha.
Unapokuwa waziri tunasema huyu ni kiongozi.
Yes.
Unapokuwa CEO au mkurugenzi wa kampuni tunasema huyu ndio kiongozi.
Sema ni kiongozi.
Unapokuwa labda mchungaji au kiongozi wa taasisi ya kidini tunasema huyu ndiye kiongozi, lakini sio sahihi.
Mhm. Yes. Ndiye kiongozi. Mm.
Okay.
Mara nyingi huwa nasema hivi, leadership is not positional, leadership is functional.
Mhm. It's functional.
Uongozi sio nafasi, uongozi ni majukumu.
Ni majukumu.
Na ndio sababu unaweza ukawa na mtu kwenye nafasi ya uongozi, lakini huyo mtu hatekelezi majukumu yake sawa sawa.
Sawa sawa.
Yeah.
Huwezi kumuita huyo mtu kiongozi.
Yeah, of course, kuna this mentality wanasema viongozi huwa hawatengenezi, leaders are born and not created.
Sawa sawa.
Ina uhalisia wowote kwenye
Hilo swali nalipata sana kila ninakoenda.
Kila unakokwenda.
Yaani kila ninakokwenda hilo swali nalipata sana.
Ehe. Actually mimi mwenyewe nilitaka kuuliza kwamba tunasikia tu watu wanasema ya kwamba kiongozi hatengenezwi. Anazaliwa akiwa na hiyo haiba ya uongozi, characters za kuwa kiongozi.
Anazaliwa kwamba anakuwa na characters na anavyo act tangu akiwa mdogo na nini.
Kwa hiyo anakuwa akiwa na hiko kitu, lakini pia sasa ndo wanasema kwamba ndo anapata training kama kurashia rasha hivi kumtengeneza.
Yeah. Yeah, so how is it true au ina apply vipi kwenye
Yeah.
Nyie jamaa kweli mmejipanga, mmenipania leo.
Watu wanataka kusikia.
Sawa.
Ehe.
Yeah.
Nalijibu hilo ndani ya dakika moja.
Okay.
Nilikuwa nataka nimalizie pale
Yes.
Okay.
kwenye nafasi na majukumu.
Mhm. Na majukumu.
Mimi kwangu kiongozi namtambua kwa majukumu na sio nafasi.
Mhm. Majukumu, sio nafasi.
Okay.
Umeona? Kwa sababu unaweza kuwa kiongozi sehemu yoyote ambayo upo.
Mhm.
Na ndiyo maana unaweza ukakuta tumeona cases nyingi.
Yeah.
Labda Mheshimiwa Rais anamteua mtu kwenye nafasi ya uongozi, alafu baada ya miezi mitatu au miwili anamtengua.
Mhm.
Anamtengua.
Anamtengua.
Yeah.
Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu nafasi kweli anayo, lakini failure to deliver,
Yeah.
Yes.
majukumu yake ya uongozi hajayafanya sawa sawa.
Mm. Hajayafanya.
Na ndio hapa sasa inakuja kunipa tafsiri ya uongozi kwamba uongozi ni ule uwezo wa mtu kuweza kutekeleza au kufanya majukumu ya uongozi katika kusaidia watu au kuhamasisha au kufundisha, kuelimisha, kuwapeleka kwenye maono.
Mhm. Mm. Okay. Maono.
Kwa hiyo uwezo wako wa kufanya majukumu yako ya uongozi ili kufikisha ili kundi la watu kwenda kwenye maono, huo ndio uongozi.
Mhm. Mhm.